Yeah, so unajua Roba?
Wapi hapo? Eh.
Sasa nataka nikutumie location na uchukue Uber, urequest Uber, mimi nitakulipia Uber. Ukuje paka place penye niko.
Okay, uko side gani nikifika hapo?
Tulia,
Tulia, tulia,
Nini inaendelea kwanza?
tulia, weka chini.
tulia.
Kaa, hebu kaa.
Ngoja, nini inaendelea?
Unamwita babe.
Tulia, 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 kaa.
Nini inaendelea kwanza? Ah, ah, ngoja, nini inaendelea?
Tulia, tulia.
Ah ah.
Tulia, tulia, tulia kwanza.
Roba tena wewe, Roba tena
Relax madam,
Nini inaendelea?
Hizi ni
wewe.
Roba, nini
relax.
gani?
inaendelea?
Hey,
Tulia,
Tulia.
Mayo.
Ngoja kwanza tulie, nini inaendelea?
tulia.
Mayo.
Ona madam, unaweza kaa chini kidogo.
Yeah?
Sasa
Ah ah, sisi kaa
Roba tena
hizo ni gani man?
na sisi nini inaendelea?
wewe.
Sisi kaa.
We,
Roba tena wewe.
Sijui nini inaendelea.
guys,
Tulia, tulia.
Hey.
hapa sasa ni kunoma hata mimi sasa.
Tulia.
Hey.
Usinishike, usinishike.
Cameraman, hebu kata kiasi kwa sababu hapa ni mbaya sana.
Hey, mama yo, hii ni
Tulia.
Hapana.
kujinyonga, hii ni
Tulie.
Nini inaendelea kwanza? Siwezi kaa.
Cheki, hebu rudi.
Ah ah.
Hebu nenda.
Siwezi rudi
Ona.
Nenda.
kwanza. Nini inaendelea?
Ende suende.
Kaa chini kidogo.
Siwezi kaa na sisi sijui nini inaendelea.
Ona, mkae, mkae, mkae.
Wewe unanifukuza.
Cameraman, please, please, please.
Oh, check.
Umeniua,
Mbona unanifukuza?
Na
umeniua.
Ah ah, wewe wewe.
Ngoja. Saa hii penye yako hata ijulikani, kwa sababu wakati vurugu kuna huyo anko yake alitokea hiyo time wakati tulikuwa tunaongea na mama Judy na Judy, unaona, na Roba. So anko yake alikuja na vurugu pia ilikuwa mingi, unaona. So time tunajaribu ku support, yani kuokoa hiyo vurugu isikue hapo, watu wasipigane nini nini. Ndio sasa time yenye mama Judy alipata chance ya kutoroka. So hello guys, kulingana na venye nimewaambia leo nawaletea Judy na Roba. Na kitu imefanya nimewaleta hapa, nataka tusolve hii maneno kwa sababu venye ile happen. Hata mimi mwenyewe nilibaki nimechanganyikiwa. Imagine, yeah, Mama Judy alitoroka na ule mwenye ilikuwa inasemekana ni anko yake alikuja hiyo siku na alienda alileta vurugu. Kamera ziliharibiwa, mashine zangu ziliharibiwa kabisa, cameraman wangu alipigwa na fimbo. So ni issue bigi, unaona? Na Mama Judy mwenyewe alitoroka. Na kumbe ule alikuwa anasema ni anko ya Judy, si anko yake, ni bwana ya ule side chick, tuseme ni side chick chini ya maji. Kumbe Mama Judy aligeuka mama, zienda alikuwa na spend do kwa ule kijana, ule mwenye anasema ni anko yake. Sasa sijai muuliza huyo jamaa anaitwa nani. So Mama Judy sasa haonekani kabisa, haonekani hata pati. Tumejaribu hadi kuulizia mpaka area yenye alikuwa anaishi hayuko, amepotea. Anko yake hiyo siku alita Judy kando na akamwambia yeye ashanawa mkono, pesa zote amerudisha kulingana na mateso yenye amepitia hapo nyuma nyuma venye hizo issue zilianza. Ya kulikuwa daktari yenyewe alifanya kazi yake, na huyo anko ya huyo alikuwa anasema ni anko yake hakuwa na amani kabisa, kwa sababu vitu zile ilikuwa inamhapenia, ilibidi mwenyewe arudishe pesa vizuri, akatumia Mama Judy pesa. Na Mama Judy hiyo siku tukitaka kusanitize simu yake tujue kama bado anaendelea kuchat na bwana ya Judy ama nini, bado anaita na mabebo anapendana. Kumbe alitumia pesa kitambo na zikakulwa pia. Hey, hii ni noma. Hii Kenya ni mbaya. Siku hizi mademu wale wanaenda majuu kufanya kazi, tafadhali. Hii ni ripoti nawaambia. Tafuta mtu mwenye unamtrust. Hata mama siku hizi pia si wa kutrust sana, but tafuta mtu mwenye unajua unaweza save pesa ama uko na bank account yako save pesa. Ukitoka huko kuja fungua biashara yako. Kama ime happen ya Judy, Judy sahii hata ana furaha. Si ni ukweli? Roba, wewe ni nafaa ukae karibu na Judy sana. Na Judy sahii yenyewe ako na stress na sijui hata ndio nataka tujue leo tunamsaidia aje. Umeona? Anyway, acha niendelee na story sasa. So huyo mwenye alisema ni anko ya Judy alinao mkono na akaleta pesa yote. Sasa hii kesi ni Mama Judy, ndio tujue vile tunamtafuta na tutamtafuta na tutampata. Kama tulimpata ile time, tulimpata kwa nyumba, tutampata hata ingie chini ya kitanda, simu yake ikue off ikue on, anapatikana kwa sababu tunatumia site yetu kumtafuta. Sawa? So msikuwe na wasiwasi. So Judy, mimi kwanza kitu cha kwanza nilikuwa nataka tu nikuulize swali.
Niambie.
Huyo ni mama yako, si ndio?
Mm.
But amekufanyia hii yote. Sisi tumecheza part yetu iko sawa.
Amefanya vitu mbaya.
So wewe nataka tujue tumfanye aje? Kwa sababu kesi ishafika hadi kotini na mimi ilinuma sana nikapeleka kesi kotini.
Mi hadi nashangaa tumfanye aje, eh? Juu mi niko na hasira, eh? Niko na hasira juu hizo aibu zote amenipea, nishamsamea yani, hey, bado yani hey, aki sijui nimfanye aje.
Yeah. Amekuwa yani paka
Kusema ukweli sijui nimfanye aje.
Na venye mimi nimemsupport hizo muda yote.
Umemsupport pia mi nimemsupport, Ikafika time nimeshamforgive nikasahau. Tena nalipuka. Ha? Hizo ni nini?
Enyewe si poa.
Kani mamako mzazi unaweza mfanya aje?
This is not fair. Hata
Mi niko na hasira. Nikikutana na huyo mama tu walai, sijui hata naweza mfanya aje.
It's not fair. Hiyo si poa. Si poa tu kabisa. Mimi hata story sitaki. Na huyu mama mimi atafanya hivi, nataka tujue vile tunampata, sawa? Tutatumia hiyo website, hiyo site yetu kumtafuta.
Mi nikimpata.
Ah.
Sawa?
Lakini mimi acha ni baby, acha nikwambie, najua wanasema usilipishe ubaya kwa ubaya, unaona. Acha tumwachie Mungu na sisi hii kesi acha tuipeleke.
Yeah. Mahakamani.
Mbona unamtetea?
Sisi tunamtetea babe, baby,
Na yenyewe hiyo ni point.
Unamtetea hizo vitu zote amenifanyia Roba, we bado unamtetea, si ndio?
babe.
Ka hizo vitu zote tumefanya bado namtetea, swali ndo nakuuliza.
Okay. Mimi si eti
Sahi.
Ha?
namtetea. Mimi
Wewe sasa inafaa kuwa unasaidiwa madam.
sasa baby, sina kusaidia sasa.
Eh?
Sasa unaishi wapi? Si unaishi bado kwangu?
Naishi kwako sijapata.
So mimi ndo namhudumia sasa, lakini hakuna venye tunaweza fanya ubaya kwa ubaya.
Ha? Nimebaki zero. Mamangu ameniacha zero, sina pesa,
Zero, zero, zero.
Naelewa.
sina pesa.
Sasa hii ukimpata umfanye kitu mbaya, kama venye sasa hii najua baby sasa hii nimeshamuingiza kwa uganga, unaona?
Unajua
Aenda fanye hiyo vitu. Hiyo pesa tutaipata aje?
ule daktari alifanya kazi yake na kila kitu.
Alifanya ako sawa, sikatai, lakini
But mimi nikuulize swali. Kwa mfano sasa ungekuwa na pesa, sasa hii huyu angekuwa na pesa. Na hiyo pesa kwa mebeba, mimi nimekaa nchi ya nje na nimesave hii pesa, nataka tufanye business. Si iko sawa?
Iko sawa na saa hii nikivaa viatu zake mi najua uchungu wenye saa hii anasikia.
Na kufunga expand hiyo kazi iendelee kazi yako.
Kweli saa hii anasikia vibaya. Lakini mamu ni mahali tunafaa tumpeleke polisi ajue venye atalipa hiyo do.
Yeah.
Hiyo do naye lazima atalipa. Lakini sasa ukimfanya
Jua ashatumiwa pesa, lakini mama kumbe ashajua hatuwezi ita huyo daktari tena, akaamua kona asi kila kitu imeisha, acha mimi nikulepe.
naye sasa hapo iko sawa.
Umeona? So
Lakini si kumfanya kitu mbaya.
okay, sasa tunataka tuingie guys, tunataka tuingie kwa kusanitize kwa sababu Judy, ile siku tulikuwa tuna sanitize but kulikuwa na vurugu. So tukamua hatukufika kwa simu ya Roba. But I hope Roba simu yake iko safe na huku delete kitu yoyote tafadhali.
Ah, mi niko sawa. Niko sawa, niko sawa.
Uko sawa, si ndio? So anyway, nataka unipe hiyo simu tufanye sana. Na Roba sasa nikakumbuka simu yake.
Ndo nawanda, hadi Roba mbona unawanda?
Ah, okay. Sasa leo usimwage mayai. Unajua hiyo time ulimwaga maji. So sasa leo usimwage mayai.
Lakini tuliosha, tulisafisha tena. Yaani umekasirika lakini mpaka umecheka.
Kama mama.
Bado sasa nawanda anaingiza shwari.
So
Sipetu simu, sanitize shwari.
Je, okay. Unajua mimi ni mwanaume, si ndio?
Eh,
Mimi ni mwanaume. Lakini okay, mimi niko sasa eti mimi niwe eti mimi niko sawa.
na mbona unataka kutoroka?
But
Wewe kaa vizuri. Tupe simu, tupe simu.
okay, fanya aje, fanya aje.
mbona
Saa hii mkunywe chenye mnataka. Cameraman mpatie chenye anataka.
acha kulenga, acha kulenga.
Sisi tunarenga.
Babe, tupeane tu simu hiyo story iishe.
So baby walai uko
Hii ni mambo ni bula, hii mambo ni live live.
mimi niko clear.
Eh, yawa.
Alafu
Baby, unajua chenye nilikupromise hutawahi kasirika.
Eh,
Ukiniona utakuwa smile. Hebu angalia smile yake kwanza.
mimi nikisanitize hii simu.
Siku mimi niko sawa, mimi niko sawa.
Unaona Valentine yenu. Sisi kama kampuni tunawalipia vacation Dubai. Siko right?
free, free.
Hiyo free.
Kwenda
Tunawalipia hiyo ndege, ticket, flight, unaona?
mimi sitaki kutoka Kenya.
Si tuna Valentine.
Unafinya finya nini hapo babe?
Na usi nipe simu kwanza.
Eh,
Kwanza alikuwa kwa message, alikuwa kwa message.
alikuwa kwa message.
Alikuwa kwa message. So, guys,
Okay, niko fine.
nini unanichuna chuna? Mimi wacha tusanitize kitu ndio ikuwe sawa. Usinichune, usinichune.
Si tunakuchuna.
Mimi hata sasa ukiniambia unanilipa pesa ngapi, mimi sitaki. Nataka tukilie maneno ikuwe sawa. So,
Siku hizi hadi umekuwa best yangu mbaya.
lakini mbona unaniongeza time nataka kuanika vitu?
Si niko poa, niko poa.
Hadi anika.
Ujinga.
Na mbona unajishukushuku?
Haya, haya. So, aha.
Ah, mama.
Tuko kwa message, tuko
Eh, mbona unajishukushuku?
Sasa najishuku.
na wewe mapenzi venye imeshika.
Eh, hebu
Eh,
So, tunataka tuanze enyewe
sanitize tuone.
nakutengeneza kama muonekane.
sawa, sawa, acha mimi niendelee na kazi yangu.
Oh.
Mnataka kufanya pia mimi ni feel kupenda sasa. Nataka kwanza mimi nitafute mtu sahi.
Hmm?
Na sitaki kupenda sahi kwanza.
Hauna tafuta.
Mimi sahi ni unataka sasa ni venye kulingana venye hizi maneno imeendelea. Nataka kwanza ni pia mimi nitafute the right person. Nitafute mtu mako serious. So tuingie hapa sasa.
Watu wako serious huku nje buda.
Aha. Tumeingia kwa message kwanza, nimeona acha Tuingie kwanza kwa message. Nimeona Yvonne. Huyu Yvonne, usipate heartbreak bure kwanza.
Yvonne, Yvonne nani hapo?
Hujaanza. Oh, so Yvonne, Yvonne naona amekutext hello babe.
Huyo ni mama, huyo ni mama.
Hiyo ni message normal, ni message normal.
Huyo ni mama.
Lakini ni kama wewe uchattingi na message na una chatting na WhatsApp, si ndio?
Sasa aje mfanya biashara?
Yvonne amemtext hello babe.
Hello babe, but haku reply. Hiyo ni amesema ni mama yake.
Mamaka anakuita hello babe. Mamaka anakuita hello babe.
Acha tuingie kwa M-Pesa message ndio tujue wenyewe enye kweli tujue hii pesa ilienda wapi.
Tulia. Sasa M-Pesa baras unaenda kusanitize nini hadi wewe buda?
Hata sijui pin yako. Alafu mimi naangalia message kuanzia mwezi wa 6, mwezi wa 7, mwezi wa 8 mpaka penye imefika Disemba
Sasa unaenda kwa M-Pesa aje?
Acha afanye
Uko na
yote.
kazi yake.
mambo.
Acha afanye kazi yake.
Nataka tujue. Sawa? Kwa sababu hii Januari,
Eh.
Sasa angalia, angalia.
kwa sababu Januari ndio hii inaisha na ndio penye mistake zimepatikana sana sana mwana.
Haina noma, haina noma.
Yeah. So tunataka nimeona pesa ya kwanza Yvonne ametuma na ni za nyuma nyuma, mbona ulidelete? Lakini okay, ndio tuanzie hapo. Hizo mwezi wa 6 ndio tumeanzia.
Yvonne nimekwambia ni mama, achana na huyu. Hata kwanza ukiona Yvonne ruka, tafuta watu wengine.
Eh,
Yvonne ni mama yangu.
Nimeona tu hapa Yvonne peke yake ndio mwenye yako. Lakini okay, nimeona pesa ametumiwa kwanza hapa ya kwanza alitumiwa 10 10,500.
Nilituma ama alinitumia?
si wewe ndo ulituma.
Uende ulituma. Lakini hatukujua pesa ni ya sababu gani. Haya.
Au ni mama yangu? Kwani mama unaweza ai hadi wewe.
Yaani ukamtumia 10,500. Hiyo 10,500 ya ha. Ukamwambia nini? Naona ni kama tena naona na pesa nyingine ukatuma ndio hii.
Tulia wewe.
Yvonne tu.
20K
Sasa hivi
Eh, si unapenda mamako uoshe.
ukatuma bado kwa Yvonne. Yvonne Wachira wa nani?
yes.
Era.
Akona jina ngumu, ni Mkisii. Wewe nakaa Mkisii.
Tulia, tulia, tulia. Acha kusoma hiyo jina ingine.
Haya, ndio ina nikaona na ametuma tena 50,000. Na ina hajatuma through M-Pesa, ametuma through bank.
Mm.
Ya ni kama mtu huyo madamu no, Yvonne alimpatia account number yake akatuma pesa.
Hey, hey, babe.
So hiyo ni 50,000 imetumwa. Haya, nakuja naona
Wewe unapenda mamako.
Sini
tena 120K, 120K
mama siku zote.
Era.
imetumwa.
Mm.
Huyu nana ananipigia na niko na oh, sasa. Aha. Wacha tuendelee. Huyu atapiga baadaye simu. So fanya hivi. Ndio hiyo na 120K, 120K.
Tulia, shika simu.
Usinichanganye juu nimejua unataka kunitoa kwa hii game. Unataka kufanya nisirudi nisahau. Fanya hivi. Aha. Nataka tufanye hivi, tuingie sasa, bado tuna ni hapo policy ingine. Tujue. Aha, naona 120K imetumwa. Lakini hata hapa hakuna kitu ya maana.
Hakuna kitu ya maana.
Kama ya mwisho ndiye ametuma 300K ya mwisho.
Oh, anampenda.
Mama anapenda mama yake. Anapenda. Lakini mimi nashuku sana hiyo pesa ametuma.
Cheki, mimi ni mkulima buda, so lazima nitume do home.
Eh,
Ni God manze, si ndio? Ni God eh.
Ni Mungu.
But mimi nimwambie nikipata kama kila kitu iko sawa, nitawasimamia hiyo vacations yote kila kitu.
Haina noma.
Sawa? Kama company ya kupatikana live, si ndio?
Haina noma.
Haya, tuache tuingie WhatsApp. Tuingie WhatsApp.
Ah, sasa WhatsApp aje?
tuache afanyie kazi yake wewe.
Mapenzi ni mzuri wewe. So acha tuingie WhatsApp. WhatsApp naona hakuna hata message, hakuna hata message hata moja. Naona tu ma calls za WhatsApp tu peke yake, lakini hakuna message.
Sina.
Anyway, hata sijapata kitu ya maana. Sasa mnataka tu mimi ndio niwagharamie hiyo nini yote.
Sina.
Mimi hata kuna kitu ya maana. Sasa wacha mimi niwaache mkae huku na mnisimamie bibi yangu.
Tena.
Ai.
Asi busy. Wewe ndio umetu promise.
Uko sure kuna kitu yoyote?
Hakuna, hakuna, hakuna mami.
Hakuna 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 hakuna.
Sasa unicheat sio?
Hakuna.
Unicheat.
Nitaanzaje kukucheat tena?
Mm.
Hakuna. Hakuna kitu ya maana Ai,
Unicheat sio?
Siwezi, siwezi.
wale mnaweza mimi nitafute mtu sasa. Nyinyi sasa ndio mnanifikisha mnifanyie kwa alafu najua nisikia Valentine. So anyway, nataka upigie wewe mama yako. Mimi bado siko sure na hiyo pesa.
Eh, maida.
Ama ni aje?
Eh,
Mimi siwezi,
Eh, eh.
tupigie mamako.
unaona mimi pia nataka nipate enough evidence ndio at least nikiprovide hiyo vacation ya Dubai, nikiprovide as a company.
Asi ni wewe umesha sanitize, niko sawa, niko pia ama nikupe tena.
Zi, zi.
Lakini wanaume mimi ndio maana nawakubali.
So fanya hivi, nataka upigie mama yako simu.
Nawakubali bro.
Eh, mpigie.
Nataka ni confirm, mimi bado siko sure kwa sababu sure yenye siko kama na kwanza cheza na rada vizuri sana kwa sababu penye place naenda hapa na place naenda hapa hivi si poa.
Tafadhali nataka upigie huyo mama wako.
Eh,
Nataka kuongea na yeye.
pigia mama.
Hakuna venye cheki. Cheze chini ya okay. Sasa ile sasa ako shamba, sasa hiyo hakuna venye naweza shika simu.
Aha. Kwa shamba. Imagine mamako analima mpaka saa hii ni mkulima.
Ni mkulima.
Date 26 Januari. Lakini fanya hivi. Na ni Monday ya kwa shamba. Monday ya kwa shamba.
Si jana nilikuwa siku ya kupumzika.
Sasa mimi kitu nataka tufanye hivi.
Si Muislamu buda.
Huyu mama yako hiyo pesa mimi nataka tu nimsalamie. Unajua pia hata kama niko single. Si maybe tunaweza kuwa tuna
Cheki. Sasa ni ufala gani unaanza kuongea hadi wewe?
Eh, si ufala, si ako right.
ngoja. Si
Sasa aja naongelesha unataka cha
Ah, ah, si ako
nataka
ujinga,
right.
kumkatia.
nimeshakwambia.
Ah, ah.
Sasa atako single, inamaanisha nini kusema ako single?
Relax, relax.
Unataka kukatia mamangu?
Just we talk like a friend.
Hapana.
Niambie nataka.
Sasa hapo ndo naona cheki kama unataka tukosane, ni kuongea stories za mamangu, sawa?
Ndio. Ah, ah, relax. Sawa,
So
Hapo na tutakosana roho safi.
relax.
fanya hivi. Okay, mimi nataka nimsalamie.
Tulia.
Nimsalamie tu peke yake ndio aniambie
Eh, lakini mamako
maybe tunaweza kuwa tunapiga story kama kawaida, niambie kijana wako anaendelea vizuri, na pia huwezi jua kama maybe nataka ni tu
Tulia. Sikupei simu, sikupei.
ngoja kwa simu sawa.
Sikupei.
So mfanya hivi, nataka nimpigie juu namba yake.
Ya ama mimi niende juu mimi nimeanza na
Wewe siende.
unaenda wapi?
kunishukishia.
Oh, nenda una
Babe, mbona unajishuku?
Sasa najishuku, si tumesha sanitize ukapata niko sawa.
Ah, si ni mamako. Mamako, si uko sawa.
Sasa mamangu aje anaongelea ati ako single, anaongelea stories za mamangu
Uko sawa. Ah,
ni friend tu, ni
hadi
ah, ni friend.
friend tu, ni friend.
sasa aje sasa
Kama rafiki tu.
Relax, hebu tuliza, hebu tuliza temper
urafiki na mamangu.
Sawa sawa.
yako.
Acha ujinga. Juu umesikia nimemtumia do.
Sawa sawa. Sawa, hata nataka nimpigie simu.
Najua, relax.
Nataka nimpigie simu sasa. Sasa tunataka tujue, si mama yako.
Unapigia nani?
Unapigia
Yenyewe pesa ni
Sasa
mamako.
mingi wewe. Hiyo pesa ni
Si lazima.
so nataka kukule do.
Eh.
nataka pia nimuombe hata kama hata kitu 500. Nimwambie mimi sasa mimi ndio bodyguard wa kijana yako. Sasa hata nitumie do kidogo.
Sikupei namba.
Aya.
Mimi sikupei namba.
Na uzuri na namba hata nilikuwa nishachukua kitambo, lakini acha nimpigie.
Sawa. Si ungoje babe.
Hakuna, amechukua saa ngapi sasa?
Si ungoje.
Kuna kitu kaa hiyo.
Ah.
Acha nipige hiyo simu.
Eh, na mbona amekuwa mkali all of a sudden?
Hadi kijana na sweat, kijana na sweat.
Ah, si eti nimekuwa
Waki, amekuwa mkali
Amesweat, amesweat, amesweat.
si eti nimekuwa mkali.
Chamoga mawana yao.
5729.
We.
Hebu tuone hiyo namba ni ya.
Na wish. Mimi ndo naongea na mama yako, si wewe ndo unaongea na yeye.
Yeye najua si mama yangu.
Na ashike simu wewe wenyewe kweli ni kama kwa shamba. Ashike simu huyo eh. Kwani shamba anapo lakini sasa hivi faende kwa shamba. Kwa umetumia hiyo pesa inafaa tafute wafanyakazi walio.
Eh, mbona ile
Hello, sasa uko aje?
Poa.
Uko poa?
Yes.
So kuna we okay. Nataka ukuje mahali fulani na mambo si mzuri. Yeah, so unajua Roba?
Wapi hapo? Eh.
Sasa nataka nikutumie location na uchukue Uber, urequest Uber, mimi nitakulipia Uber. Ukuje paka place penye niko.
Okay, uko side gani nikifika hapo?
Aha, kuja kwa hii restaurants penye kuna restaurant. Nitakutumia map, so utajua, utasoma tu hiyo restaurant utajua ni gani gani.
Okay, sawa. Nitumie.
Okay, poa, sawa. Sahi sahi tu tuna nini?
Sawa.
Haya, poa. Only 10 minutes uko umefika, kwa sababu penye huko naona penye huko na place hiyo nini iko si mbali. Sawa.
Asi mbali.
Sasa so unakumbuka nini? Nasikia hadi uko na nini? Wacha ukam kwanza.
Sawa.
Okay, poa. Sawa, sahi sahi tu.
Eh, Roba, huyu ni mamako.
Ah, huyo amepigia mtu mwingine. Kwani umesikia nione sauti ya mama?
Mamake ako na sauti clear, Roba.
Kwani nyewe mnahusika nini? Mnataka kunitumia, unataka bado mnitumie?
Acha zako Roba, acha zako.
Cha ujinga.
Acha afike tu confirm kani mamako.
Mnataka cheki mnataka.
Nataka kujua kani
Ah,
Sasa si ndio, wewe si ngoje akama.
mamake ako na sauti clear hivyo.
mimi sasa hapo sasa mimi hata kwanza ndo
Ha? Roba, hizi ni madharau gani unanifanyia?
Si eti ni mama, si mamangu hata sijui umetoa wapi hiyo namba, hiyo namba umetoa wapi? Siulize huyu.
Ngoja, si anafika, anafika, Roba anafika.
Tulia.
amefika wapi na najua nakaribia kufika.
Eh, Roba.
Tulieni, siwacha akuje. Nyewe mmepanga mambo yenu, mimi hata sijui.
Si acha akuje.
Kwa tulieni na
Anakuja.
Tulia.
Mbona nakuita babe?
Cheki, wewe umefanya nini man?
Mbona nakuita babe?
Tulia.
Umefanya?
Mbona
Sasa mimi
Umefanya nini?
Mbona nakuita? Ngoja. Hebu songa Roba.
Umefanya?
Songa, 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 songa. Unamwita babe.
Tulia,
Tulia, tulia, weka chini. Kaa, Tulia, tulia, tulia.
Unamwita babe. Nini inaendelea?
Tulia. Tulia, tulia, tulia kwanza. Relax, relax.
Nini inaendelea? Nini inaendelea?
Tulia.
Ngoja kwanza tulie, nini inaendelea?
Ona madam, unaweza kaa chini kidogo.
Sasa hizo ni gani man?
Na wewe.
Nini inaendelea?
Roba tena wewe.
Sijui nini inaendelea.
Hapa sasa ni kunoma hata mimi sasa.
Usinishike, usinishike.
Cameraman, hebu kata kiasi kwa sababu hapa ni mbaya.
Mama yo, hii ni kujinyonga hii.
Tulie. Cheki boy, hebu rudi.
Siwezi rudi kwanza.
Nenda.
Nini inaendelea?
Suende.
Siwezi kaa na sisi Unaniguza.
Ona, kae, kae, kae. Please, please.
Oh, cheki. Unaona
Unaniguza. Ah, wewe.